Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Unaangalia PTV Tanzania, afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.
Radhi, nimeshindwa kufika kwa sababu niko na interview na Apple Music ambayo tunaifanya same time na muda ambao nitakiwa niwepo hapo. Kwa hiyo niombe radhi kwa waandishi wa habari waliofika hapo na Watanzania wote.
Ndio.
Ya Zuchu, kwanza mimi Zuchu namchukulia kama mtu ambaye yuko talented sana, kwa sababu kwa mwanamke kuweza kucreate wimbo, kucreate idea na kufanya kitu kikawa kipo proper imekuwa ngumu sana, kwa sababu wasanii wengi wanaandikiwa hadi nje, hadi wakina Rihanna, wakina nani wanaandikiwa, hata wengine hapa Tanzania pia wanaandikiwa, lakini yeye Mungu akamjalia kipaji cha kuweza kuandika mwenyewe na kutengeneza mashairi mazuri ambayo Watanzania wamempokea kwa moyo mkubwa. Yani mapokezi ya Zuchu yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo niseme tu ni mtu ambaye naamini ana talent kubwa na ana nyota kubwa sana. Unaona hata Mheshimiwa Rais amekuwa shabiki yake mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme Zuchu ni mtu ambaye yuko talented sana, watu waendelee kuwa na imani naye na atafanya makubwa mengi ambayo yataipa fahari nchi yetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana Rayvanny. Hebu nipe kile kionjo kimoja cha Mbosso kidogo.
Ameleta ameondoa ubaguzi kwa wanawake.
Asante sana Rayvanny, asante sana na kwaheri.
Poa wote.
Bana, huyu ndio alikuwa Rayvanny, yupo katika interview na Apple Music, na kama mnavyojua Apple Music ipo Tanzania sasa hivi, unaweza ku download app yako na kuweza kusikiliza muziki. Sema kuna kitu kimoja nitaongea kwa niaba ya watu wote. Kuna mtu mmoja hajaongelewa, ni muhimu sana, ambaye ameshughulika katika project ya Zuchu. Nadhani tumemsahau wote. Eyo Liza. Liza ni mtu ambaye ameshughulika kufanya nyimbo za Zuchu baadhi na kufanya mixing na mastering nyimbo zote. Sasa alifanya mixing na mastering kupitia wakati gani? Ndio swali tunajiuliza. Wakati sisi tukiwa waathirika wa corona, mimi na mwenzangu Liza tukiwa Temeke Isolation Center, tulikuwa haturuhusiwi kuonana na mtu yoyote. Kuna watu walikuwa hawajui kama Liza. Liza aliugua corona na nilikuwa naye katika kituo chetu cha waathirika wa corona. Mixing na mastering zote za nyimbo za Zuchu zilifanyika kipindi wakati Liza yupo katika maangalizi ya waambukizi wa corona, waathirika wa corona. Kwa hiyo nataka nitoe shukrani hizi pekee kwa Liza kokote alipo. Hivi yupo hapa? Yupo Liza? Hayupo eh? Naomba kokote zimfikie, alifanya kazi kubwa sana. Hata siku ya uzinduzi nadhani hakuwepo, si ndio? Alikuwa bado akiwa positive na corona. Kwa hiyo na pale wakati ule mwamsho ulikuwa mkubwa sana, lakini kwa sasa corona imeondoka, na kwa heri corona, kwa sababu tulishaambiwa iishi na sisi, iamue kwa adabu, kama haitaki iondoke nchini hapa. Kwa hiyo imeamua kuondoka tu, na sisi tuendelee na maisha yetu. Naomba nichukue nafasi hii sasa nisiwachoshe ndugu zangu waandishi. Mmesikia wote familia ya Wasafi waliokuwepo na wasiokuwepo. Babu Tale angekuwepo hapa, Mtanzania ubunge, angeongea mengi zaidi, lakini najua mimi nimechukua nafasi hii, anatoa shukrani kwenu media pia. Amesema mchango wenu ni mkubwa zaidi na mchango ambao wenu unahitajika kila siku kwa kila dakika.
Nashukuru kwa kupata nafasi tena. Kama nilivyokuwa nazungumza ni kwamba pale Mlimani City ni performance yake ya kwanza kuifanya rasmi. Of course amekuwa kuna baadhi ya sehemu akiperform, lakini kwa sababu ya heshima kubwa ya serikali yetu, chama chetu, mwenyekiti wetu, rais wetu na viongozi mbalimbali, lazima tuende pale tukashiriki na kuperform na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na chama chetu. Lakini pia alikuwa yeye kama hajaanza rasmi kufanya performance yake ya nyimbo zake zingine. Kwa hiyo Mlimani City ndo kwa mara ya kwanza kabisa sasa pale sisi ndo anafungua rasmi ukurasa wa kufanya performance. Alafu baada hapo ataenda sehemu tofauti tofauti. Of course tutafanya katika mikoa mbalimbali.
Na katika mikoa sio tu ya nje, ila hata hapa Dar es Salaam pia itafanyika nyingine ambayo itakuwa ni nje, sio Mlimani City, itafanyika katika sehemu za viwanja ili kila mtu apate kuonana naye, kila mtu apate kushuhudia performance yake, na naamini mtaridhika nayo. Yeah, ilikuwa iko hivyo.
Inatakiwa mtu ukiwa sehemu ambapo unategemea kupata kitu fulani, lakini kila siku zinavyokwenda unaona kile kitu hakifiki malengo, huku una shughuli zako zingine unahitaji kujikimu kama mwanamke. Sisi wanawake tunatakiwa kujikimu sana katika mavazi, kupendeza na kila kitu. Zuchu pia alikuwa katika muda huo alikuwa anahitaji vitu kama hivyo, lakini ilifikia kipindi kukata tamaa kwa sababu anaona malengo yake hayafiki mahali alipokuwa anahitaji. Lakini kwa sasa hivi time yake imefika, Mwenyezi Mungu amemfungulia njia na imani mdogo wangu utafika kwenda mbali zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu akusimamie.
Asante sana Queen Darleen.
Hivyo basi kuanzia sasa hivi natoa siwezi kusema ruhusa, natoa nafasi ya kwamba sisi hapa tuliokuwepo hapa tunajua nani ana shida. Pengine inaweza kawa ada, inaweza ikawa tatizo la kiafya, lakini tumeweka kwa nini msichana, kwa sababu mimi ni msichana na nataka niguse wasichana wenzangu. Kwa hiyo kama unamjua mtu ana tatizo, ana uhitaji wowote, wasiliana na uongozi wa WCB, my managers Don Fumbwe na Ricardo Momo wataiwasilisha na atapata huo msaada. Lakini kuelekea siku hiyo, mimi kama msichana na watu ambao nawatazama. Wa kwanza kabisa ni mama yangu Bi Khadija Kopa. Nadhani bila kipingamizi tunajua kama mama yangu ni moja kati ya performers wazuri sana. Wazuri sana. Natamani nipate nafasi ya kukutana na mtu kama Lady Jaydee, my icon sister, the queen of Bongo Flava, anielekeze mawili matatu kwa kama atapata bahati ya kuona hii clip. Hizi ni salamu zangu kwake dada yangu Lady Jaydee. I love to sit with you. Unipe points mbili tatu mdogo wako nione, yani unioneshe njia sahihi. Yeah. Mungu amenipa. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani za dhati kwako boss, jambo langu limekuwa lako, shida yangu imekuwa yako. With all due the respect, boss wangu hajawahi kunivunjia heshima hata kidogo. Hata kidogo. Kwa hiyo shukrani kubwa sana ziende kwake. Yaani kwa kipindi hiki kifupi WCB team nzima ikiongozwa na yeye imekuwa ni Zuchu. Sio tu mashabiki, yani imekuwa ni Zuchu. Na watu wanaposikia jambo langu, wasanii wenzangu sasa hivi wote tunashinda pale kwa bosi. Tunajadili, tunapanga, tunapangua, kama ni nyimbo inashambuliwa, yani hii ni kila kitu kwangu. Na ninapokosea kama hivyo meneja amesema tabu kunipata kwenye simu, nitajitahidi kujirekebisha. Binadamu huwezi kukosa mapungufu, huwezi kuwa 100% perfect. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa Simba, my icon, my hero, my brother. Thank you so much. Thank you so much. Nimalize kwa kusema naomba nimshukuru mamangu mzazi, leo hakufanikiwa kuwa hapa kwa sababu ya hudhuru za kikazi. Lakini mama, your daughter is here now because of you, and I thank you so much, and you're my icon and my role model, and I just want to make you proud. That day is the day to remember. Nataka siku hiyo watu tutakaokuja pale tuwe na focus ya kuenjoy. Mnipokee kama mlivyonipokea kwenye mapokezi haya. Yaani mpaka nakosa maneno, lakini tarehe 18 ni usiku wenu special nimewaandalia kwa sababu kubwa ya kuwashukuru kwa support yenu. Mwisho kabisa niseme asante na naomba niseme samahani kama nitakuwa nimemkwaza mtu yoyote hapa nilivyoongea. Viongozi wangu tayari wameshaongea vitu vingi. Thank you so much.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, waita Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania.
Heno heno kwa raha zangu.
Unaangalia PTV Tanzania, afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.